Mpenzi subscriber, natumai mahali popote upo, uko mzima, uko salama, uko fresh and you are doing well. Mpenzi subscriber, kufikia sasa umeelewa na una ufahamu kenye inaendelea ulimwenguni kwa sasa. Nafikiri kila mtu duniani kwa sasa anaelewa mambo ama matokeo ambayo kwamba yanaendelea duniani kwa sasa. Mpenzi subscriber, dunia imebadilika tangu Marekani na Israel walipoanza kumpiga Muirani mara ya pili. Tangu walipoanza kumpiga Muirani mara ya pili, dunia imebadilika. Namba moja. Namba mbili, Israeli na Marekani ama Marekani na Israeli walipomuua kiongozi wa nchi na vile vile kiongozi wa dini ya kule Iran, Ayatollah Ali Khamenei, dunia si vile ilivyokuwa hapo mwanzoni. Mambo yamebadilika pakubwa. Mpenzi subscriber, mimi niliwaambia katika channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja mwaka jana, niliwaambia ya kwamba hivi vita vya siku 12 kati ya Israeli, Marekani kwa upande mmoja na Iran, hiyo ilikuwa ni raundi ya kwanza, na wakawa katika ile hali ya break, wakati wa mapumziko. Na nikawaambia katika hiyo nini, kwa zile, nendeni kwa video zangu mtapata nimekuwa nikieleza mara kwa mara. Na wakati huu ambao kwamba wako katika na wako walikuwa katika mapumziko, baada ya kupepetana, baada ya kukomoana, baada ya kupigana, kulikuwa kuna mambo kadhaa yametokea ama matukio kadhaa yametokea wakati huo. Mmoja, Marekani na Israeli ilidai wameisambaratisha Iran na kuipiga sehemu ama zana zake za kinuklia kule Iran na kuisambaratisha zote. Marekani ilidai na Israeli ya kwamba wamewaua viongozi wa jeshi, makamanda wa Iran wote. Israeli na Marekani pia nayo walidai wamesambaratisha na kumaliza baadhi ya viongozi, lakini si viongozi wakuu, si rais wala si nani wala si kiongozi wa dini, lakini viongozi wakuu wa kijeshi wakaua vile vile wanasayansi wakuu waliwaua vile vile majemedari na makamanda wakuu kule Iran na kuwasambaratisha. Donald Trump alikuja katika runinga ya Marekani na kuwatangazia Wamarekani ya kwamba wametekeleza operesheni na wameisambaratisha nguvu na uwezo wa Iran ya kutengeneza ama ya kudhibiti ama ya kuwa na uwezo wa kinuklia na kuisambaratisha kabisa. Benjamin Netanyahu aliwatangazia Waisraeli kule Ya kwamba wamefaulu kuisambaratisha nguvu za Iran na nguvu za IRG, Islamic Revolution Republican Defense whatever. Kwa hivyo hawana nguvu kabisa, walijipiga kifua na wakamwonya Iran. Donald Trump akamwonya Iran, Netanyahu vile vile akamwonya Iran ya kwamba baada ya Marekani na Israeli kuimaliza na kuisambaratisha uwezo wa Iran kuwa na nuclear ama tishio, wasijaribu tena kuianzisha, kuitengeza. Manake wakianzisha basi watafanya mashambulizi katika hiyo nchi ya Iran na kuwasambaratisha kabisa. Kufikia sasa hapo, ndugu yangu mpenzi msubscriber, umenielewa. Huku kulipokuwa na katika ile hali ya walikuwa katika ile hali tunasema ya mapumziko ama break, baada ya ile vita 10 ya siku 12, ulimwengu pia ilishuhudia athari za mashambulizi za maroketi na madrone na makombora nchini Israel. Iran iliweza ikapiga, ilifaulu kupiga na kukomoa nchi ya Israel kweli kweli, sehemu mbalimbali, na kulikuwa na uharibifu mkubwa. Kwa hivyo Mwisraeli na Marekani mpaka sasa wanamjua Iran si wa kuchezewa, lakini walikuwa na katika fikira zao walikuwa na plani nyingine ya kummaliza Muirani kabisa. Katika zile vita vya siku 12, Muiran aliweza kufaulu kupiga kambi kubwa nje ya Amerika duniani, kambi kubwa mara ya pili, kambi ya Marekani duniani ile iko nje ya Marekani, Al Udeid kule Qatar. Walipiga hiyo sehemu, walilenga miundo msingi ya defense kule na kuisambaratisha. Kwa hivyo Iran ilipiga Qatar na ilipiga kambi huko na ikampiga Muisraeli. Kumbuka kumpiga Mkatar, alimpiga nchi ya Kiarabu, nchi ya Kiislamu, na akapiga nchi ya Marekani kwa sababu kambi ya Marekani ilikuwa hapo, na akampiga Muisraeli. Na katika hiyo mashambulizi ya siku 12, Iran ilikuwa imerusha makombora na madrone nyingi kabisa. Sasa hiyo Badadiso walisema ilikuwa ni draw, ilikuwa ni sawa bin sawa. Muisraeli na Marekani walimpiga Muiran na Muiran akampiga Muisraeli Marekani. Sasa katika hiyo hali, kipindi ya mapumziko, Muisraeli na Marekani bado alikuwa na njama ya kumsambaratisha Muiran na kumpiga na kumgonga na kumkomoa. Na vile vile Muiran hakukaa bure, alijua hawa watu watamfuata. Katika hiyo kipindi baada ya siku 12, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, ndio wakakuja wakagundua ya kwamba Marekani na Israeli wakakuja wakagundua ya kwamba sehemu ya nuclear ya Iran licha ya kupigwa, licha ya kukomolewa, licha ya kuchapwa, licha ya Marekani na Israeli kuidhibiti anga ya Iran, hawakuweza kuimaliza zana za kinuklia.
Ya Iran zote. Iran ilikuwa tayari imeshaficha, imeondoa na ikaficha mahali. Iran wakati huo wa mapumziko, wakati Israeli na Marekani na dunia unaona kumekuwa na usalama na nini, niliwaambia hapa katika hiyo, endeni kwa video mtapata ya kwamba Muirani halali, hakuwa analala. Kwanza alibadilisha internet, wali switch off, walizima ile Star Times internet, ile satellite, wakachukua ya Russia, wakachukua ya China, wakaanza kutoa zile teknolojia ya Marekani na Uingereza na nini, wakaanza kuweka ya China na Marasha kule. Vifaa vya kivita wakaanza kufanyia ukarabati. Ikawa hawalali usiku na mchana, maanake wanajua hawa watu watawakujia. Niliwaambia hapo, usiku na mchana wakawa wanatengeza madrone, wanatengeza hii, wanafanya hii, wanafanya hii, wanafanya hii, wanafanya hii, wanafanya. Kumbe Marekani na Israeli waligundua, walijua kwamba Muiran yuko katika vile amenyamaza hivi, kuna jambo anafanya. Mpenzi subscriber, niliwaambia hapa mbeleni ya kwamba ukimwona Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, anatoka, anasafiri kutoka nchi yake anaenda Marekani, ujue kuna jambo, na jambo kubwa linaenda kutokea, na hili jambo itakuwa inahusu Iran. Marekani ikasema wanataka kuwepo na mazungumzo kati ya Iran na Marekani kuhusu zana zake za kinuklia. Wakasukumana, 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 wakarudi wakakubali. Muiran akakubali. Mazungumzo ikawekwa kule Geneva, Switzerland, chini ya mwongozo ya mwenyekiti wa Oman. Ikawekwa kule wanazungumza, lakini ujue ya kwamba Marekani alikuwa anafanya hivyo ili kutoa fikra huku na huku, wanapanga mambo yao. Baada ya mazungumzo kuonekana inafaulu kuzungumza kati ya Waisraeli, Marekani na Israeli na Iran, Donald, ikawa fununu, Donald Trump ameanza kusafirisha meli za kivita. Hapo ndo tukajua wakati SS Gerald Lincoln, Abraham Lincoln, hiyo meli kubwa ilipokuwa ikipelekwa kule. Unajua meli haipelekwi mahali bure bure, maanake ni bonge la meli ambayo inabeba ndege ya kivita, inabeba mavifaru, inabeba masilaha, inabeba nini, na ni kubwa ajabu. Amerika wana hizo meli ngapi? Mbili. Na hizo meli haziondolewi mahali, maanake ikienda katika vita, pesa mingi inatumika kila siku katika hiyo shughuli. Sasa ukiiona imepelekwa kule, ujue kuna jambo. Mara Donald Trump akaanza kuweka nini, akaanza kuweka vikwazo, akaanza kuweka vikwazo, asema hivi, hii ni maneno mazungumzo, lazima Iran aje katika meza ya nini na lazima akubali. Ikawa vitisho vitisho. Iran akasema sisi hatuwezi kuja katika meza ya mazungumzo kwa vitisho, na ikiwa tutapigwa basi sisi tutatwanga, tutachapa kila sehemu, tutachapa maslahi ya Marekani na Israel na mahali popote ile. Kwa hivyo sisi hatutishwi, usituwekee masharti. Na sisi tukizungumza na tukikubaliana, lazima pia vikwazo vya kiuchumi utaondoa. Hii ilikuja tu baada ya Marekani na Israel Kuchochea wananchi kupitia shirika lao la Mossad wafanye vurugu Iran, wapindue serikali. Iran naye pia ilikuja ikazima internet ikafanya nini, wale ambao kwamba walikuwa wanafanya maandamano kupindua serikali, wale makachera ndio walishikwa, watu walichapwa, watu walikomolewa kabisa kule. Hiyo ilikuwa ni njama yao. Haya mazungumzo yakiendelea, mara ghafla bin vu mawafikiano ikapatikana. Kiongozi wa Oman akatangaza akasema, tumepata dili, hawa watu wameshasikizana, ni wakati sasa wakubaliane ni lini wataenda kutia sahihi makubaliano. Kwa mshangao mkubwa Donald Trump akasema, oh, haya mazungumzo Iran bado haja, sisi tulikuwa tumezungumza mambo fulani, lakini Iran bado hajatimiza. Tunataka Iran ifanye nini? Isimamishe na iwasilishe silaha zake ballistic missiles, yani makombora na nini na nini. Iran akamwambia sasa tumesema hatutatengeza nuclear, lakini hizi makombora ni za kwa sababu za kiusalama nchi yetu, ulinzi. Tukiwapatia basi sisi tutakuwa tuko uchi, eh? Hiyo haiwezekani. Basi Marekani ilipoona Iran wamekataa na Israel wameona Iran wamekataa, vita vikatangazwa. Mara ghafla binvu tukasikia bomu imepigwa, mara kiongozi Ali Khamenei ameuawa. Ndio ikawa hivyo hivyo, sasa ikaendelea. Donald Trump alitangaza na beja, na baada ya rais huyo kuuawa, kuuliwa Ali Khamenei, kiongozi wa nchi. Kumbuka kuna kiongozi wa nchi na kuna kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali ni rais yuko. Khamenei ni kiongozi wa nchi na kiongozi wa dini. Kwa hivyo yeye ni supreme leader. Yeye ndio mkubwa wa rais. Sasa yeye ndio sauti ule. Sasa Israeli na Marekani walimwenda wakamuua huyo Khamenei, kama vile mlipata hiyo habari mnaelewa. Walipoua huyo Khamenei na wakaua na wengine na familia yake na wakaua na watu viongozi wa majemedari na waziri wa ulinzi pia naye akauawa. Wakajua hapo sasa Marekani ikatangaza kusema sisi tumeshawafanyia kazi wananchi wa Iran, nyinyi sasa mchukue serikali, mpindue serikali. Ilikuwa ni lengo lao. Lakini Iran licha ya kiongozi wa nchi kuuawa, licha ya waziri na majemedari na wakubwa makamanda kuuawa, Iran imesimama mpaka sasa. Hivi leo tunavyoongea, leo ni siku ya 7 na vita bado inaendelea na Iran bado imesimama. Wakati huu Iran imechapa Israeli, ikamchapa Marekani, ikamchapa Waarabu, nchi za Kiarabu zile ambao kwamba ziko na Iran bado inasimama licha ya kupigwa, ya kukomolewa na kuchapwa. Iran imesema sisi tuko tu, mtuchape, tumekubali mtupige, tutastahimili kupigwa, tutastahimili kugongwa, tutastahimili kuchapwa, lakini pia sisi hatutakaa bure. Hii ni kufa kupona. Iran imetandika Qatar, Iran imetandika Bahrain, Iran imetandika Kuwait, Iran imetandika Jordan, Iran imetandika Saudi Arabia, Iran imetandika Israeli, Iran imechapa Cyprus. Na Iran ilikuwa inaenda kumtandika nani? Mturuki, kwa sababu kuna base ya Marekani kule. Hivi tunavyoongea, mpenzi subscriber, maji yameingia mchanga. Marekani na Israel saizi wako katika hali ya njia panda. Marekani saizi haina base, haina kambi kule Mashariki ya Kati, mbali na ile iko Uturuki.
Lakini kambi zake ambazo ziko Qatar, ziko wapi, Bahrain, wapi wapi, zimegongwa, zimechapwa, wamepigwa kabisa kupigwa. Sasa ile kambi ambayo kwamba iko karibu ndio iko ile iko Cyprus, hiyo kambi si ya Marekani, ni ya Uingereza. Marekani imeiomba Uingereza itumie kambi. Kumbuka kambi zile za Kiarabu zilikuwa zinasaidia meli kwenda kuwekewa mafuta, ndege kuwekewa mafuta, ile inaitwaje submarine kuwekewa mafuta, lakini pale hiyo sehemu zimepigwa kupigwa. Hivi sasa tunavyoongea, Marekani ilitoa ilani ya raia wake waondoke katika hiyo, watafute njia kwa lolote na wezavyo kuondoka, maana yake kule hakukaliki. Irani imefunga mfereji ya Hormuz. Meli zote ambazo zinaenda Kuwait, meli zote zinaenda Qatar, meli zote za biashara zinaenda Bahrain, meli zote zinaenda wapi wapi eneo hilo, na imefungwa. Kwa hiyo Marekani imefanya nini? Marekani mpaka sasa inatafuta njia ya kufanya nini? Ya kujiondoa ama ya kuleta suluhu kisiri. Mpenzi subscriber, haya maneno ambayo kwamba mimi naelezea si propaganda. Kwa huku katika nini ya mitandao au utakuta watu wametengeza ile inaitwaje ile artificial intelligence videos ambayo kwamba ni fake. Saizi nchi za Kiarabu ndio wamefungua macho, wanaona. Iran amesema sisi tumekubali mtupige, sisi tutavumilia ile pressure ya kupigwa kila siku. Leo hii baadhi ya nchi zote zile za Kiarabu na nchi ya Israeli, raia wake wanaishi kwa mahandaki. Lakini nenda Iran, Iran wanapigwa, lakini utakuta wako barabarani, maduka zimefunguliwa, wamesema acha tupigwe tu. Na leo siku ya ngapi? Siku ya 7, na vita bado vimeendelea kupamba moto. Kule Marekani, raia wa Marekani wamekasirika kabisa. Sasa kuna kitendo kimoja ambapo kwamba mpenzi subscriber, mimi nataka niwaelezee. Licha ya watu ulimwengu saizi bado wana nini, wanaangalia vile mabomu na maguruneti na madrone zinarushwa na nini na nini na nini, lakini kuna kisa ambapo kwamba imetendeka, watu hawakujua. Amerika iliweza kutekeleza operation moja ya siri sana. Ilitumwa wanajeshi special unit. Unajua Amerika wana special unit. Unaona wale kuna wanajeshi special ambao kwamba walienda wakamshika Maduro. Kuna wale wanajeshi special walienda wakamuua nini ule kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden. Kuna wanajeshi special ambao kwamba wanafanya operation fulani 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 vitu kama hizo. Pia kuna operation ambao kwamba kazi yao ni kwenda kulipua sehemu ambao wanaona ni hatari kwa usalama wa Marekani na Israeli. Sasa katika hiyo operation Marekani ilikuwa imefanya, ilikuwa imeandaa ni kutuma special forces, jeshi speciali ambao kwamba walikuwa wanaenda kushuka katika na helikopta usiku, waende wakalipue sehemu ya nuclear kule Iran. Kile kitu ambao kwamba hawakujua, Mwirani kupitia IRG, Islamic Republic Revolutionary Guard, walikuwa wanawajua wanaelewa hawa jamaa ndio hawa wanakuja. Jamaa walijaribu kushuka na parachute katika eneo hilo, lakini walikumbana na marisasi, wakakumbana na hiyo kitu haijatangazwa. Ripoti hii ilitolewa na chombo ambacho kwamba cha habari ndogo, yani cha ya Israeli. Na vile vile kisa hiki kimeripotiwa na chombo cha kijamii kule Marekani. Waliuawa hao ambao kwamba walikuwa wameingia Iran kisiri, na kuna wengi wao wameshikwa. Hii si propaganda, mpenzi subscriber. Waziri wa nchi za kigeni ya Iran aliulizwa, nyinyi mnaogopa hivi kuna vita? Sasa hatuogopi, sisi tunajua tuko tayari. Mpenzi subscriber, Marekani na Israeli bado wanaona tutafanya nini, tutafanya nini. Marekani ilijaribu mpaka sasa wanafikiria kuwahami jamii ya Makurdi au wanamgambo wa Kurdi wako mpakani mwa Iraq na Iran, waingie kule, waende wakapindue serikali. Wanataka watumie mabomu manini nini, waingie wavamie. Lakini Iran imewambia sisi tutawachapa kule kule Iraq, tutawatandika kule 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 Syria mahali mko, tutawatuma huko madrone na makombora, tutawatandika. Viongozi na wakubwa wa hicho chama cha Makurdi, Kurdistan whatever forces, wale wakasema bana, sisi hatutaki kuingia katika hizi vita, tutapigwa. Lakini bado wanasurutishwa na wanaongea na Israel na Marekani ili waingie. Wacha tuone itakuwaje. Mpenzi subscriber, mimi ni The One Man Army TV. Subscribe, tia kidole na mubage comment, muni support. Thank you so much. Tukutane katika video nyingine.